Mwaka mpya kwa kawaida huja na mambo mapya, na kama wengi wetu tutakavyoita ni ule mwezi wa Januari, ikizingatiwa kuwa mwezi wa Disemba tulisherekea kupita kiasi na kusahau kwamba mwezi wa Januari unawasili. Na kama gavana wa Benki Kuu Patrick Njoroge anavyoonya kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, ipo haja kwa Wakenya kujiandaa kwa nyakati ngumu ikilinganishwa na jinsi mwaka wa jana ulivyokuwa kiuchumi. Hata hivyo, si mara ya kwanza kwa Wakenya kujipata pabaya mwezi huu wa Januari baada ya kujitoza katika sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Nikitaka kuangalia vile ambavyo hii Januari ilivyo, hii Januari imekuwa si Januari tena kwa sababu things is not good.
Kwa wanabiashara ambao hutegemea wateja wao, wanatueleza kuwa wao hufurahia mwezi wa Disemba kwani wateja hufurika katika maduka yao, ila ifikapo Januari mambo ni njaa tu.
Hii Januari yenyewe inakuwa na njaa. Tuangalie usema ukweli, venye kazi ilikuwa December si kama venye saa hii iko, ama kama last month. December juu kunatafika watu wengi, ndio wao tunauzia kidogo, unaweza lipa rent. Kama ulikuwa na balance ya school fees unalipa.
Na kwa wazazi ambao majukumu yanawaandama, haya ndiyo maoni yao.
Kama uko na mtoto university, uko na mtoto primary, uko na mtoto secondary, na wote wanataka kurudi wiki, wanafaa warudishwe wiki moja. Huyu mzazi ni mmoja, atafanyaje kwa watoto wote? Na wote lazima warudi na uniform, vitabu, warudi na school fees. Hakuna hata allowance ile tulikuwa tunapewa wa form 1 wanaripoti February, ilikuwa it is better.
Hata hivyo, wapo wale ambao wanahisi kuwa masaibu ya Njaa-nuari huwapata wale tu ambao hawakujipanga vilivyo.
Kama wewe umetumia pesa ukisahau kuwa Januari ni mwezi mwingine, kama unasahau kodi, unasahau kulipa karo za shule, utaona basi Januari ni mwezi mgumu kwako.
Kulingana na mtaalamu wa masuala ya uchumi, ipo haja ya kupanga matumizi yako kabla ya kutumia pesa.
Let's have that side hustle. Let's have that means of increasing your income. And then set aside something for your investment for tomorrow. So there are many ways that you can help to plan yourself.
Hapo umeajiriwa au hata una biashara yako ya kibinafsi, kama ulijipanga miezi iliyopita, waweza kuepukana na changamoto zinazoambatana na mwezi huu wa Januari. Robi Omondi, K24, Nairobi.